Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Mwaminifu na utabaki kuwa mwaminifu wewe.
Jehova Jireh, hakuna aliye kama na wewe Bwana. Unayeweza Mungu wangu Jehova, wewe tu peke yako. Tunakualika katika kwa siku ya leo Jehova, tunakualika ndani ya huduma ya siku ya leo Baba yangu, Mtakatifu Yesu. Onekana Mungu wangu Jehova Jireh, Ebeneza Mungu wangu.
Ndani yangu nikiwa na wewe
Onekana Baba yangu, maana unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunakualika Baba yangu Jehova Jireh, kuchukua shukrani Bwana. Tawala Mtakatifu, maana wewe ndiye Ebeneza Bwana. Bwana tunakualika Jehova Jireh ukaweze kutawala Jehova. Tunakualika Baba yangu ukaweze kuchukua shukrani, maana wewe ndiye Ebeneza. Tawala Mtakatifu Mungu Jehova, wewe ndiye Mungu Jehova unastahili kuinuliwa na kuabudiwa Baba. Tawala Baba
Baba umeinuliwa katika enzi yako.
Tawala kila mmoja Baba yangu Jehova. Tawala Mungu wako, maana unaweza Bwana. Tawala Mtakatifu,
Yesu umeinuliwa katika enzi yako. Baba umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako
Bwana, Bwana, Bwana. Baba umeinuliwa katika enzi yako.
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 Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe ni wewe Bwana,
Bwana,
Baba, shetani hana mamlaka. Shetani hana mamlaka katika ibada. Shetani hana mamlaka katika siku ya leo. Baba yangu tawala. Maisha leo tawala. Tufungue Baba. Tufungue Mtakatifu. Tufungue Bwana Bwana. Masia tufungue. Rabi tufungue. Masia tufungue. Ni wewe tunakuita. Ni wewe tunakuhitaji. Ni wewe tunakualika. Ni wewe tunakuita. Baba yangu tembea. Baba yangu karibu. Tufungue Baba, tufungue. Masia tufungue. Acha tunakuita. Tunakuhitaji. Tunakuhitaji. Baba, tunakuhitaji. Fungua Baba. Yesu fungua. Baba tembea. Baba fanya msako. Baba tawala. Yesu tawala. Milima zunguka. Baba karibu tusaidie. Karibu tutembee. Karibu tuonekanie. Baba yangu karibu. Tunakualika. Tunakuita Nabii. Tunakuita Bwana. Tunakuita Bwana wa majeshi. Tunakuita sasa. Baba tunakuita Bwana. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe. Baba yetu ni wewe. Baba yangu ni wewe. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu tunakuhitaji. Yesu tunakualika. Yesu tutembelee. Baba tusimamie. Baba tusimamie. Baba tuhurumie. Tuhurumie, hatuwezi bila wewe. Baba tuhurumie. Hatuwezi Bwana wa Bwana. Hatuwezi bila wewe Yesu. Baba yangu ni wewe. Yesu tembea. Karibu Yesu. Karibu Bwana wa Bwana. Karibu Mtakatifu. Yesu unaweza.
Pokea sifa Adonai, kwa maana
Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Ututawale. Karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwetu. Karibu Yesu, ututawale. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, unitawale. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, haleluya. Tawale. Karibu Yesu,
Karibu Bwana katika moyo wangu.
Moyoni mwangu.
Karibu Yesu.
Karibu Yesu,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Unitawale. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu. Karibu Yesu, unitawale. Karibu Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wote. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho za kupinga neno Bwana. Watu wanaingia kanisani lakini mioyo zimejaa baridi. Wengine baba wamejaa na mioyo mizito. Hawataki kusamehe baba. Wako na hukumu ndani ya mioyo yao. Kusababisha ibada kuwa mzito. Bwana wa Bwana, asubuhi ya leo, kila giza yote Baba ametuma ndani ya watu wao. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Toa, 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 Kutenda. Bwana wa Bwana, wacha malaika wako wakaendelee kufanya msako tunapoendelea katika ibada ya leo. Chukua ushukani Ebeneza Baba, tangaza haya madhabahu yetu Bwana, tangaza ibada ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya waombezi wetu, naweka mikononi mwako Baba, wacha ulinzi kutoka kwako, wazingira kwa kuta kwa moto mfalme, watoto wetu wadogo mikononi mwako. Asante kwa ajili ya programa anapoendeleza ibada ya leo Baba, wacha ukamuongoze. Asante Baba kwa kuwa Mungu unaenda kuonekana na wageni wote ambao wataingia siku ya leo Baba, naweka mikononi mwako. Yesu, tawala na ukatamalaki. Kuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu, tawala Bwana. Takaza anga Baba, takaza anga Baba, takaza anga Jehova, takaza anga Jehova, takaza anga Ebeneza, takaza anga mfalme wa ajabu. Kila giza Baba kuondoe, kila giza Baba ondoa, kila giza Jehova ondoa, kila giza Baba ondoa, Yesu ondoa, kila giza Baba, Yesu ondoa Baba, kila mkono wote, kila mikono zote Baba, Yesu ondoa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, unaweza mfalme. Ninadai amani na utulivu ndani ya ibada ya siku ya leo. Baba, tawala kwa maana unaweza. You are worthy, King of Glory, Jehovah. Take control today, Father. Take control in everything, mighty God. You are worthy, Jehovah Father. You are able, King of Glory. Asante Bwana wa Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu. Jitwalie utukufu asubuhi ya leo. Tunakualika tunapoanza Bwana, wacha tukaendelea na wewe. Tuongoze katika kila hali. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Asante Baba yangu. Wewe hautabaki kuwa ni wewe Bwana. Unapoimba tafadhali panda viti. Wewe Bwana. Tawala Yehova. Bwana ni cha kutisha. Wewe hautabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe hautabaki kuwa ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe na utabaki kuwa ni wewe. Kama na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Umbali umenitoa Baba. Wewe ni Ebeneza. Umbali umetutoa Baba. Wewe ni Ebeneza. Umbali umenitoa Bwana. Wewe ni Ebeneza. Umbali umenitoa Bwana. Wewe ni Ebeneza. Umbali umenitoa Bwana. Wewe ni Ebeneza.
Unafariji, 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 unafariji milele. Unafariji, unafariji, unafariji.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikisema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante mfalme wa ajabu kwa kuweka kanisa lako huru Bwana. Baba, watu wako walikuwa wamefungwa pasipo kujua, lakini Baba, kulingana na neno lako ambalo umetupa asubuhi ya leo,
Yes.
Bwana wa mabwana, mfalme, neno lako limekuwa mwanga asubuhi ya leo. Jehova Jireh, umetufunza, umetuhimiza. Asante Bwana mabwana, kwa kuwa Baba yangu, kupitia neno hilo watu wako wamewekwa huru. Wengine hawakujua nini ambacho kinawafanya. Watu wanaingia kanisani haujielewi, lakini Baba, kulingana na siku ya leo vile ulikuwa umeipanga, Bwana wa majeshi, kupitia mwalimu wa kwanza, hakika nimeona ukuu wako. Wacha Baba yangu kajidhihirishe katika ibada ya siku ya leo. Chukua ushukani, mfalme wa falme, tunapoendelea tunakualika Baba kwa vipindi vyote ambavyo vimesalia. Baba, ukatawale na ukatamalaki. Wewe ni Mungu unaweza. Asante kwa ajili ya waombezi wote, naweka mikononi mwako Jehova. Kazi ambayo umefanya si kazi rahisi Baba yangu, pasipo nguvu zako hawawezi. Naweka mikononi mwako, kwa kuwa Baba umepigana na madhabahu isiyofaa, umepigana na nguvu za giza, wameweza Jehova Jireh kutoa viapo vyote ambao ulikuwa umeweka kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya watu wako. Bwana mabwana, na wafunika kwa damu yako takatifu. Takaza kila mmoja Baba yangu, yeyote aliye na maumivu ndani mwake Baba, naomba ukaweze kuondoa kila pingamizi ambaye inaweza salia ndani ya mwili wake, mfalme wa ajabu, naomba ukaweze kuondoa. Damu ya Yesu ikatakaza kila mmoja. Tunapoendelea Bwana mabwana, wacha ukawe mwalimu na kiongozi. Asante kwa wote ambao wamehusika katika maombi ya asubuhi ya leo. Bwana mabwana, ukajidhihirishe, wewe ni Mungu mkuu. Tunapoendelea Bwana, tawala kila mmoja. Yeyote aliyeingia mahali hapa Bwana, asitoke mahali hapa jinsi alivyoingia Bwana. Tutakapofika tamati, tuinue jina lako na kutukuza. Bwana mabwana, tawala na ukatamalaki. Asante mfalme wa wafalme, kwa kuwa Baba unaweza na unatosha. Tunakualika ukachukua ushukani kuanzia sasa hadi tamati Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Piga Yesu makofi unapotafuta kiti chako, ukiweza kukaribisha yule ambaye alikuwa anaendelea. Haleluya, Bwana asifiwe. Jaribu sana unapotoka katika nyumba ya Bwana ama wakati unaingia katika nyumba ya Bwana, unapokuwa na moyo mzito, ni vizuri kujiweka wazi mbele za Bwana, ukaambie tu Bwana nitakaze, akakuweke huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuje mahali hapa tena ukatoka mahali hapa jinsi ulivyoingia. So tunapoendelea katika ibada, ndaomba tu kila mmoja, wakati nafika wakati wa maombi, jifungue. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani kuweka watu wake huru, lakini unapata uko na moyo mzito, unaangalia yule jirani yako, unaangalia yule rafiki yako. Hapana, wewe kuja ukaweza kujifungua, ukapate kile ambacho Bwana alikuwa ameandaa kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
So ningependa kualika yule ambaye alikuwa anaendeleza program, atatupatia mwelekeo na Mungu atatenda mema. Haleluya. Haya, nikisema 1 2 3 tupige makofi anapokuja. Haya, tusimame tukaribishe programu. Piga tu makofi nikaribishe yule ambaye alinikaribisha akaweza kutualikia programu asubuhi ya leo.
Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake. Baraka ni baraka twahitaji, tumepokea kiasi,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni asubuhi njema, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tukamkaribishe programa. Bwana asifiwe. Programa wetu ya leo anatoka mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamjai muona hapa, leo ndo mara yenu ya kwanza kumuona. Na tunataka tupige makofi, shangwe na vigelegele tunapomwalika tukimkaribisha. Tusukume makofi. Sugua ikuwe moto. Kwa maana ni mgeni mheshimiwa. Ni mara yake ya kwanza kuingia kwa hapa. Amen. Amekuja na ndege. Moja, mbili, tatu. Shangwe na vigelegele. Ama nimrudishe arudi tena. Hoja kufurahia. Karibu sana.
Unaweza mkaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ni mchana ulio mwema ambao Mungu ametuwezesha tukafika mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi mama amesema, kama umeingia katika hekalu la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha hiyo mzigo umebeba umekuachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Achilia hiyo roho ngumu nasikia ambayo ikiwa katika moyo wako imekuachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwashukuru wote ambao mmeingia katika ibada ya leo, mjisikie mkiwa huru. Msikie mkiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nijifundishe sana kama Sunday ya leo kukua, yani kujifungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia sana watu wakiambua waombe, muombe. Kazi ambayo ilifanyika Sunday si watu wengi walikuwa wanatarajia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na imeleta, yani tuseme imefuruka shetani mahali alipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesikia kukaa akifunga funga watu, aidha unasikia magonjwa imetokea hapa, mwingine anasikia hivi, lakini kwa yote tutashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu ilikuwa Sunday ya maana na ilikuwa Sunday watu walifunguliwa, lakini shetani anaona haikuwa ikae hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi na sisi tumefurahia ambao tumemgundua mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Atashindwa na mizigo yake, mipango yake yote aliyopanga tumeshamshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kama ni Geoffrey tulikuwa na yeye hapa asubuhi tukapanga mitambo, lakini kufika kwa nyumba akakuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Joshua alikuwa hapa asubuhi tukapanga mitambo, kufika tu anavaa nguo, nasikia simu inapigwa kwa kazi, eti kuja kazi. Bwana asifiwe. Tunaona ni shetani tu anatafuta tujia kidogo kidogo, lakini tumeshamshinda. Tumeshamshinda asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda moja kwa moja hadi ushuhuda. Wakati ulio mwema, tumechelewa kidogo, lakini acha Roho wa Mungu jinsi alivyopanga mapenzi yake yakatimia. Bwana asifiwe. Tunaenda ushuhuda. Tuko kwa kipindi ya ushuhuda. Ushuhuda mara ya kwanza. Ushuhuda mara ya kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwenye ako na ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku nzuri ambayo Bwana ameiandaa. Amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na ushuhuda. Tulikuwa na Jumapili nzuri last week. Tulifurahia, tukadance mpaka nikauliza kama kuna mtu anaweza nipatia style yenye Daudi alidance ndio nguo zikararuka. Naweza taka tu dance hiyo leo, kwa sababu kama nguo za Raheli hazikuraruka hiyo siku, sijui Daudi alidance style gani. Mungu alituwezesha tukafurahia. By the way, ilikuwa Sunday nzuri, si ndio?
Yes.
Lakini zaidi ya yote Mungu alikuwa mwaminifu na akajidhihirisha kati yetu. Na kusema ukweli, mimi nilikuwa tu proud tu ile kabisa. Wana Mlolongo, hakuna watu wenye ni wazuri kuwaliko nyinyi. Bwana asifiwe. Mimi nilifurahia tu sana. Hakika hiyo siku Kama siku zingekuwa zinarudishwa nyuma, ningeirudisha tena iwe leo, kwa sababu ilikuwa Sunday nyingine yenye sikutarajia na siku imagine inaweza kuwa hivyo. Na mimi ninawapenda sana, mmekuwa watu wazuri, ninawapenda kwa kutii kwenu, kwa heshima tu yenye mnaweka hiyo siku, hata sikuamini. Yaani kila mtu alikuwa na kitambaa ya white. Stella. Sikuamini Stella anaweza kuwa smart akifunga kitambaa. Lakini kile chenye kilitendeka hiyo siku, mili kwanza yake ilikuwa imeenda tu staili yake, lakini alikuwa smart. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mzuri, na kila wakati kusema ukweli, Mungu huwa anatuwazia tu yale mema tu kabisa. Tuendelee tu, even though sisi si wazuri sana kuliko wale wengine, lakini tujaribu kukaa katika nyumba ya Bwana tukiwa wakamilifu mbele zake. Tupigane na huu mwili ambao ni wa nje, Mungu akatuumbie mwili mwingine ambao utatuwezesha kukaa katika utakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huo ndio mwili utakaotufanya tukaibuke kuwa washindi. Bwana asifiwe. Tukae na huo umoja, zaidi ya yote tuzidishe upendo. Bwana asifiwe. Na tukae na roho ya msamaha pia, kwa sababu neno limetuambia kwamba tunapowasamehe wenzetu wanaotukosea, naye Mungu wetu wa mbinguni anaweza kutusamehe nasi makosa yetu. Kwa hivyo kila wakati tuwe watu wa kusameheana, hata kama mtu amekukosea kiwango gani, tuwe tu watu wa kuachiliana, tusameheane na tuombeane na tuzidishe upendo, kwa sababu upendo hufunika yote ambayo yanaweza tutoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi ninawapenda tu sana, especially youth, wale watu wachanga kwa hii kanisa. Wacha tu niwaite youth hata kama mko kwa ndoa. Mimi nimewapenda tu ile kabisa. Hata Dafin pia akatuletea mgeni mwenye ameingia tu system. Hebu mpigie tu makofi huyo kijana. Kusema ukweli, huyo kijana naye ni mtu mwenye amenipatia tu, wanasemanga bonge la surprise. Mimi siku imagine ati nitamuona huko Mlolongo, lakini alikuja. Embakasi, sorry. Siku imagine nitamuona Embakasi, lakini hakika yule Mungu ambaye tunaomba mahali hapa ni Mungu ambaye ako hai na atatupigania, na kila mmoja atalipwa kulingana na kujitoa kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tu Mungu kwa hii ndoa tu ambayo ni changa, Mungu akafanye tu jambo na ajidhihirishe kila wakati katika maisha yao, na akapanue mipaka yao na akawazidishie. Wawe na ndoa ya kufurahia, wasiwe na ndoa ya kulia na kujutia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ndoa, mimi huwa ninawaambia kila wakati, ndoa ni kitu yenye, yani ndoa iko na utamu in short. Hakuna ndoa ya kujistress, na mtu asiwahi wadanganya ati ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kufurahiana. Na kama yangu ninafurahia na mama yetu anafurahia yake, kila mmoja afurahie ndoa yake. Mwenye anasema kwa hii kanisa hakuna ndoa, ni yeye ndiyo hana ndoa. Hii kanisa imebarikiwa na hakika kuna mahali tunaenda, si ndio? Na tu Mungu atujalie tushone ka uniform kengine, si ndio? Alafu Mungu akitujalia, yaani kusema ukweli hata sijui nitasema nini. Kuna mwingine anataka kutoa ushuhuda, sijui nitawaambia nini. Lakini hii tuko mwezi wa 3, mwezi wa 4, mimi hata kama nikutafuta nyumba ingine itabidi tu nitafute. Mwezi wa 4 ukiisha, nataka sasa niwakaribishe kwangu. Mkuje tu mwambie Mungu jambo kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Ai, mimi kusema ukweli, mimi hata Mungu nisikie leo, sitaki kukuja huko saa hii. Acha nisherekee sherekee hapa duniani. Bwana asifiwe. Si hata Uhuru alisema yeye hataki kufuata baba mapema. Mimi niko na only 46 jamani, mbinguni naenda kufanya nini saa hii? Si waje nisherekee hapa duniani. Ikifika wakati wa mbinguni, ikifika, Mungu mwenyewe si ulisema ile miaka inafaa nikuje. Wacha hiyo miaka ifike na uniongezee ka bonus, si ndio? Sasa hii mwezi tu ikiisha, wacha tumalizane na hii harambee. Alafu nitawaambia date. Tukuje tu, yani kucheka tu na kukula. Hakuna kitu kingine, ni kucheka na kukula. Na hiyo siku sitaki mtu abaki. Sitaki hata kama nyumba ni kidogo, wengine watadania kitanda. Unajua mimi ni shoshi. Wengine watadania kitanda. Kama Aaron aliniita kwake na akanichinjia kuku. Kuwa mai. Nikose kuita wajukuu. Sasa tukuje sote. Hata hiyo siku Bwana wasipewe kazi siku ya Sunday. Wakuje tu huko. Tukimaliza tu ibada na tunaishia huko sote.
Na nina uhakika Mungu ataenda kubadilisha jambo.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Na Mungu wa amani akawabariki, awatende tu mema kila wakati. Mimi nawapenda, hata nikiweza naweza ongea hapa the whole day. Wacha tu niachie hapo.
Pigia mama yetu makofi. Mzazi akifurahia watoto wanafanya nini? Wanabarikiwa. Ushuhuda ni wakati wa ushuhuda.
Hello. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe. Haleluya. Majianzi mko wapi? Mko wapi? Haleluya. Akisi mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie naiba abarikiwe. Msalimie Bwana. Salamia naiba, mwambie abarikiwe.
Barikiwa.
Mwambie kwa nini? Ali mama baliano. Ah, baliano. Wazee baliano. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyinyi ni wazuri, Mungu anawapenda. At least hatukuangushana kitemini mpaka sisi ndio. Tulicheza kama sisi. Hiyo ndio uzuri ya watu wa Mlolongo. Mama, ulionaje? GNZ mambo mbaya. Haleluya. Muling'ara mkafurahia, at least yani tukachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine nilitoka hapo, mwingine akaniuliza hivi ndio mnafanyanga? Nikamwambia hiyo ndio kawaida yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mzima, nashukuru Mungu, nimefurahia tu. Haleluya. Yaani watu wa Mlosi. Mama uko na watu wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko wachache lakini kwa Mungu tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Msijali eti tuko wengi, lakini unaona tuseme hapa sisi wote sisi ni praise team. Bwana Yesu asifiwe. Walisema uniform ni ya praise. Lakini wa Mlolongo wote ni praise team. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni praise. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio mzuri, tunaenda na imani moja. Mungu awabariki. Tulifurahia, mambo ikakuwa chonjo, tukatoka mapema. Simubarikiwe haki. Haki mubarikiwe tu yaani. Bure tu kwa sababu hakuna mwenye aliangusha mwingine, hatukuangusha pasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia Bwana, msipige sherehe sana, tuombe pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sherehe ni mzuri lakini pia kuna vile Mungu amejaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At least maombi pia ni mzuri. Sherehe ile unajua ile sherehe by the way ilikuwa mzuri lakini pia kuna vile ilinasa akili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tu sasa ukikaa unakumbuka nini? Sherehe. Hata mimi by the way nilikuwa nakumbuka tu hiyo sherehe. Haleluya.
Amen.
Lakini unaona tumekuja mambo mbili ndio mambo inatupeleka hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Aki tuombe. Hiyo maombi kidogo tu unaombea mwenzako, hiyo kidogo unaombea kanisa. Mungu anasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko watu wa 200, alafu mtu mmoja akuja achore red hapa hivi kanisa, mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Macho zetu zinakuanga wapi? Haleluya.
Amen.
Tuombe, tuombeane. Tukuje kanisa tuchangamuke. Si Mungu awabariki.
Amen.
Kwa majina ni Raeli, mbarikiwe sana.
Mpigie makofi. Ni kama hiyo siku tulikuwa smart sana. Turudie tena. Ni kama tulikuwa smart sana. Nimesikia watu wakisifu hiyo siku sana. Ni kama tulikuwa tunapendeza. Tuko kwa kipindi ya ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mimi tu chenye ninahitaji tu mniweke kwa maombi. Nilipata msiba. Babu yangu mzazi ambaye alikuwa mlezi wangu aliweza kufariki akiwa kwa oxygen. Na mniweke kwa maombi ninapojiandaa kwenda nyumbani. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Mpigie makofi. Tamwombea kwa kipindi ya ushuhuda.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Mko na nani? Mko na nani? Sasa kuja maiberi wenu batusira kushuhuda ni mbona. Nimbola Nyasaye ni mlindi wa bulamu bwange halala ni familia yange, ndi mulamu.
Uli na hana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe tena. Nami pia nikisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa siku ya leo. Tuko wazima licha ya mtoto wangu alikuwa mgonjwa kidogo, lakini Mungu ametupigania. Saizi amerecover. Namrudishia Mungu shukrani tukisema ni asante.
Amen, amen, amen.
Last Sunday nani aliniona? Mliniona wapi? Wow. Basi mnipigie makofi haya.
Huyu mtu anasumbua.
Kama bado sijakaa chini, kwa naomba kuna mtu nilikuwa nataka asimame atusalimie.
Usimu.
Mgeni wangu tu. Nilikuwa nataka tu atusalimie.
Nitamuita.
Mimi nataka nisalimie saa hii.
Lazima sawa, mulete, mulete. Nionyeshe penye yako nikulete.
Oridirano.
Yesu dira Bwana.
Hiyo.
Na simu na DJ si atuwekee dira.
Haya, kama kuna Mildred somewhere akuja atusalimie, ni hayo tunamkabidhi.
Amen. Ile nikushikia hiyo kamera. Nikushikia hiyo kamera. Bwana.
Eh?
Nikushikia hiyo kamera.
Ehe. Maajabu.
Mildred hesia bantu.
Hiyo ni maajabu.
Kwa kamera. Kamera. Aaron.
Niangalie vizuri. Wewe niangalie. Kwani hiyo siku ulikuwa unaniambia nini? Amen. Hakuwa jasiri kama vile alikuwa ananiambia. Ati nakupenda. Hizi nyumba ziko Nairobi zote ni zetu. Karibu sana.
Hey,
Hapo, hapo.
Hii ni maajabu.
Uoga imeenda, wewe ndio ngali na uoga.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya ametulinda sana. Bwana babangu. Majenzi. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Aaron Wanjala. Barikiwe.
Si Mildred. Umechoma.
Sijachoma.
Leo lunch sipiki.
Wapigie makofi. Kama Milly woga imeisha kweli tunaenda mbali. Bwana asifiwe. Milly hata kusimama angesimama. Lakini Mungu anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine tunafungia nje.
Ningeshangaa mama kanisa mzima. Amen.
Chai. Tiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. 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 Tiyo maongo dwaro, Yesu tiyo talinga linga. Tiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Tiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Tiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hai. Wababa hai. Vijana hai. Bwana Yesu asifiwe. He. Kumbe tunang'aranga tukienda mahali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. He. He. Nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana alitutendea na sisi wote tukaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikosa kuenda huko hata alikosa kitu mzuri. Kulikuwa na vitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu maana amenilinda pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana ameniponya. Tulikuwa hapa Wednesday, Sikuwa nasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naye niko na mtu yule ambaye niliacha pale nyumbani pia hakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo namshukuru Mungu, maana hata jana nikiongea niliongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naweza sema nini. Sijui niambie Mungu nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu ni kidogo, ile tu ako na mawazo ya pale kwa boma, lakini nilimwambia akae kwanza, atulie hata kama ni wiki 2 ndio arudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana saizi anaweza at least anajifahamu mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme ni Mungu wa Apostle Ben, sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tu Mungu kwa maombi yenu, mlinisaidia, Mungu ametenda. Mbarikiwe. Wasionijua ni Beatrice Andalo Patrick. Amen. Mbarikiwe.
Pigia makofi. Pia mimi namrudishia Mungu shukrani. Amekuwa Mungu mwema katika maisha yangu. Nimemwona akinitendea makuu na maajabu. Bwana asifiwe. Na mimi kuko na kiti sasa, nataka kwa Waluhya. Nataka mnifundishe hiyo wimbo. Ni Baba akili sina presa. Hiyo wimbo ndio nataka kujua. Bwana asifiwe. Inaitwa hiyo wimbo nataka kujua. Bwana asifiwe. Nataka kujua hiyo wimbo hata mimi nikienda huko mbele nisipike na Waluhya. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo ni tamu sana.
Kabisa.
Ni wimbo wa kuchangamka. Bwana asifiwe. Hata tusimame na tuamini kwa sababu ya ushuhuda. Ushuhuda? Oh, nilikuwa
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi iliyo njema, namshukuru Mungu maana amekuwa mlinzi wangu, amenipigania pamoja na nyumba yangu, pamoja na familia yangu kule nyumbani, tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sunday kwenyewe tulikuwa Embakasi, mlimba dirano na kwenyewe Mungu akadira kila mahali. Tulipotoka huko kweli tuligonjeka. Kweli Mungu alidira kila mahali. Siku ya Sunday nilipotoka huko nilifika kwa nyumba hadi kupika nikashindwa. Naye nikapika na sikukula, sikuwezewa kukula. On Monday ikapambazuka, nilikuwa mgonjwa on Tuesday. On Wednesday ndo nikapata nguvu kiasi. Na nashukuru Mungu maana aliniamusha, namrudishia shukurani nikisema ni asante. Asubuhi ya leo nilipoingia mahali hapa, hakika kwa leo kweli nilikuwa mdhaifu na nilikuwa mnyonge sana. Hata nilipokuwa najaribu kuingia katika kwenye maombi, maombi haikuwa naenda. Sikuwa na breakthrough ya maombi. Lakini ilifika tu mahali breakthrough ikafunguka. Mwenye alikuwa kiroho alikuwa anaona nini ilikuwa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anga ilikuwa imefungwa na kuna tu mwanamke mmoja alikuja amejifunga kitambaa mnene kiasi, lakini sura yake sikuiona. Huyo ndo tulikuwa tuna fight naye. Na wakati ambapo tumefight naye, breakthrough yangu ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kwenye vita kali. Tusipoingia katika kwenye maombi, hakika tuko katika kwenye vita kali. Mnaona tu vile maombi iko inajivuta. Mama alisema asubuhi waling'ang'ana sana na nini ya asubuhi. Si bure. Maombi inajivuta na kuna sababu. Anga imefungwa. Tunapojaribu kuingia katika kwenye maombi hakuna breakthrough. Wanajaribu kuangusha kanisa, lakini tunaposimama imara kanisa itaanguka. Tung'ang'ane sana. Kulikuwa na vifungu viwili kwa madhabahu na pale kwa kona. Kuna vifungu imewekwa mahali pale. Ya anga pia wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu sana tuingie katika kwenye maombi tukafungue kanisa. Tufungue kanisa, tuko katika kwenye vita kali sana tena sana. Sijui ni nani hapa anaumwa na tumbo. Sababu hiyo tumbo ilinishika mimi, lakini sio mimi ndo naumwa na tumbo. Kuna mwenye anaumwa na tumbo miongoni mwetu. Sijui ni nani anaumwa na tumbo chungu sana tena sana. Na ni kiapo aliyokula. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu sana tuingie katika kwenye maombi, tung'ang'ane. Hata mimi mwenyewe tu mwenyewe naongea nimerudi nyuma. Na kurudi kwangu nyuma ni 1 2 3 inasababisha ninarudi nyuma. Hiyo inasababisha ninapojaribu kuingia katika kwenye maombi ninajivuta. Kuna kitu nikiingia katika kwenye maombi naweza ingia tu vizuri, lakini ikifika mahali maombi yangu inaanza kujivuta. Lakini naomba Mungu siku ya leo akaweze kunifungua nikaweze kuwa na breakthrough ya maombi. Na mjaribu sana kwa maombi. Mama, tujaribu sana turudi katika kwa fasting. Sababu fasting ilikuwa inatusaidia tulipokuwa tukiingia kanisani.
Tulikuwa na breakthrough ya maombi, tumerudi nyuma. Maadui zetu wamepata nafasi ya kuja kutunasa tena. Kuna tu mwanamke tu mmoja, sura yake sijaonyeshwa, but alikuwa amefunga kitambaa na ni kitambaa ya kanisa ya Break the Camp. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu sana tuingie kwa maombi. Yayo tunabarikiwa.
Pigie makofi. Tusimame. Wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua. Ni mchana ulio mwema, umetenda makuu na maajabu. Baba, asante kwa ushuhuda wana wako wamekutolea ushuhuda Jehova. Umeponya Baba, umerejesha na hata kuponya Jehova umeponya. Tunasema ni asante Adonai, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Hakika umetenda makuu na maajabu, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini. Amen. Haya, tukae chini, tukaribishe wageni. Ni wakati wa kukaribisha wageni. Kuna mgeni kweli? Kama hakuna wageni, tutaenda kwa matangazo. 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 Bwana asifiwe. Mimi tangazo langu la kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mmeingia katika ibada ya leo. Mjisikie mkiwa huru, mjisikie mkiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Mwisho wa ibada, ibada ikiisha, tutabaki si zote dakika tu mbili. Bwana asifiwe. Kuna jambo tu nataka tuongee dakika 2, haitapita 3. Bwana asifiwe. Dakika 2 nitakuwa imeisha. Ni hayo tu. Nakaribisha matangazo. Yeyote aliye na tangazo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tangazo langu ni kuhusu rent. Ambarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kuhusu rent, kama hujamuona umuone. Nakaribisha matangazo. Amen.
Tangazo langu ni venye tulikuwa tumesema siku ya leo ni ile tarehe ya tarehe 22. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kuwa kila mmoja atembee na 100 ili tuweze kusaidia mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Utajua tu ni nani, tuko tu na yeye, mtamjua tu. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo lingine ni wamama wenye tulikuwa tumeagana ile 100 100 kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekaa sijui ni wiki ngapi sijaona watu wakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Tujikaze. Kwa hiyo tangazo lingine ni juu ya harambee wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na harambee tarehe 12. Unaweza alika hata mgeni mahali ulipo, unaweza kuja hata na mgeni akatusaidie sisi kama wamama. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wazee pia mtushike mkono, tunahitaji sapoti yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe. Ni hayo tu, msisahau tarehe 12 ni harambee wa mama. Mbarikiwe.
Pigia makofi. Mwingine aliye na tangazo. Mwingine aliye na tangazo. Haya yenye yatabaki mama atatuambia akisimama. Watoto, mko na wimbo? Ha? Haya ni wakati wenu, karibuni.
Nishikie kidogo.
Watoto wakimaliza, tunaenda kumsifu Mungu.
Aha. Church boy. Jana ya
Naisambaratisha, sambaratisha, naisambaratisha, sambaratisha mipango ya waovu, sambaratisha mipango ya adui, sambaratisha ajenda za watesi, sambaratisha, samba, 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 samba.
Mimi ni uzao wa mteule, mimi ni uzao wa Yakobo, mimi nitakachobariki kitabarikiwa, nitakacholaani kitalaaniwa. Ninaisambaratisha mipango ya yule mwovu shetani, ninaiharibu kwa jina lake Yesu. Tumepewa nguvu na mamlaka kwa jina lake Yesu, ya kusambaratisha chama za maadui zetu, ya kusambaratisha mipango ya wachawi, ya kusambaratisha mipango ya shetani. Sambaratisha.
Buda, chakula KDF. Asanti.
Hao watoto wanaenda wakujani, lakini wanajua hiyo style. Wakujani sana lakini washashikanisha. Wanakujanga saa 9. Eliana akiwa mkubwa alikuwa na dance. Eliana alikuwa analetwa saa 9 na dance. Alikuwa mkubwa.
Pigia watoto makofi. Pigia watoto makofi. Wapigie makofi. Na tusimame. Tusimame. Ni wakati wa kumsifu Mungu. Tusimame, ni wakati wa kumsifu Mungu. Waimbi, karibuni.